Kuna tabia moja ambayo watu wengi sana tunayo, ambayo yenyewe inatufanya mara nyingi sana tuendelee kuwa masikini na tusifanikiwe. Na kabla sijasema tabia yenyewe ni hipi, tafadhali andika hapo kwenye comment kwa nini unafikiri unahitaji pesa nyingi zaidi. Watu wengine wanaweza wakaandika labda kwa sababu mimi nahitaji kununua nyumba au kujenga nyumba, au mwingine anaweza akasema nahitaji pesa nyingi ili niweze kununua gari, au nahitaji pesa nyingi ili niweze kulipa madeni yangu. Mwingine anasema nahitaji pesa nyingi ili niweze kufanya mahitaji yangu ninayohitaji mimi mwenyewe kama kununua nguo, kununua viatu. Au mwingine anahitaji kuwa tu uhuru wa kufanya kitu ambacho anajisikia yeye mwenyewe anataka, kama kusaidia watu wengine, kusaidia nyumbani, ama kufanya vitu ambavyo anavipenda yeye kama kusafiri na vyovyote vile. Tuandikie hapo kwenye comment kwa nini unahitaji pesa nyingi zaidi. Nafikiri kila mmoja ana historia ama ana hadithi kuhusiana na swala zima la pesa. Na hii hadithi ni ile ambayo imetufanya tumebadilika mtazamo wetu na tumeweza kutambua umuhimu wa pesa na ni kwa nini tunahitaji kuwa na pesa. Wewe inaweza ikawa hadithi yako labda ni kipindi ukiwa mdogo, ulikuwa unahitaji vitu mbalimbali, unahitaji mama kununulie pipi, unahitaji mama kununulie toys za kuchezea na vitu vingine vingi. Lakini mara nyingi unapokuwa unamwambia mzazi wako mahitaji yako, anakuambia we, unafikiri pesa zinachumwa? Hatuwezi kununua hicho kwa sasa hivi. Au wewe inaweza ikawa historia yako ni ukiwa chuo, kipindi uko chuo, watu wananunua nguo mpya, wanabadilisha nguo, wanabadilisha viatu. Wewe pesa yako haikutoshi kufanya yote hayo, una pesa kidogo, unakuwa unaishi tu kawaida, hauna hela kununua nguo mpya kila siku. Au wenzako wanabadilisha simu, wanabadilisha laptop, wanakuwa na laptop, wewe hauna huo uwezo. Kwa hiyo ukawa huna pesa, na hapo unawaza sana, unasema mimi nahitaji kuwa na pesa ili niweze kufanya yote haya kama wenzangu. Au historia yako inaweza ikawa katika familia yako kulikuwa kuna mahitaji mengi sana ambayo mnahitaji pale nyumbani, kama vile huduma ya matibabu, huduma ya chakula, lakini wewe ukashindwa kuwa msaada wa kufanikisha yale. Kama mimi, historia yangu kuhusiana na pesa mara nyingi ilikuja wakati huu ambao nilikuwa nimejifungua, nina mtoto na ninalea peke yangu. Imagine uko single mom. Kwa hiyo single mama wengi watanielewa, unahitaji kutimiza kila kitu kwa ajili ya mtoto wako. Na hapo hauna pesa, lakini unatamani umnunulie mwanao nguo nzuri, umnunulie toys zote za watoto wanazotaka, ale vizuri, alale pazuri. Unahitaji kufanikisha yote hayo kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya mtoto wako, na hapo hauna pesa. Na hapa mara nyingi sana ndipo tunagundua kwamba ukiwa hauna pesa unaumia, unapata maumivu sana. Pia unaonekana wewe sio wa msaada. Watu wengi sana hawezi kukutegemea wewe kwa sababu tu huna pesa. Na wakati mwingine unakosa uhuru kwa sababu tu hauna pesa. Hapa unaweza ukajiuliza sasa, kuna jambo moja ambalo linatufanya tuzidi kurudi nyuma na tuwe maskini. Ni jambo gani na linaingiaje hapa? Rudi nyuma, fikiria wakati ambao una historia yako ile ya kwa nini unahitaji pesa na sasa hivi ambapo sasa umepata pesa. Tunaweza tukasema yani umejipata. Hapa ndipo tunapokosea, maana wakati huu ndo mara nyingi sana mtu unataka ujionyeshe, uwadhihirishie watu kwamba mimi sivyo mlivyokuwa mnanifikiria, mimi ni mtu fulani. Unataka ujifanye yale yote ambayo ulikuwa huyafanyi. Unaanza kutumia pesa zako ovyo ili kuwaonyesha watu wengine kwamba wewe ni wa tofauti, wewe ni wa thamani, wewe sio vile walivyokuwa wanakuona. Hapa unaanza kununua vitu kwa kujionyesha, unaanza kufanya yale mahitaji ambayo hata sio ya lazima, ili tu watu wote wakujue wewe ni nani, kule ulipotoka sivyo ulivyo sasa hivi, bila kujua kwamba bahati mara nyingi hairudi mara mbili. Kama umekamata pesa nyingi sasa hivi, ni lazima utumie akili sana, lakini badala yake hapa tunaanza kutumia pesa hovyo ili tu kuwaonyesha watu fulani kwamba mimi sivyo mlivyokuwa mnavyoniona. Hapa ndo ule msemo wa wazungu unaosema you spend the money you don't have to buy the things you don't need to impress the people you don't like. Hapa ndo unatumia pesa ambayo huna kununua vitu ambavyo huhitaji kabisa ili tu kuwaonyesha watu fulani kwamba wewe ni wa tofauti. Tunafanya vitu hivi vyote kwa kuprove watu wrong kwamba yani mlivyokuwa mnaniona sivyo kabisa. Unapotumia pesa yako ili kujionyesha kwa watu, ili kuwaonyesha watu wengine kwamba wewe ni mtu wa tofauti, hiyo pesa haikai na utazidi kurudi nyuma kwa sababu wewe unafanya vitu kwa masifa. Kwa hiyo pesa yako itarudi nyuma na hautaendelea tu kuwa mtu wa chini, maana pesa hautaiona, hautafanya vitu vya maendeleo. Huwezi kuwaridhisha binadamu siku zote, huwezi kumridhisha binadamu. Utanunua kitu hichi, utafikiri ndio kinakupa amani, utakuja kufikiria, utaona sio hichi, utaenda kununua kitu kingine, utafikiri ndio kinakupa amani, utagundua pia sio hicho, utaenda kununua na kingine tena, ili tu kuwaridhisha watu. Unaonaje kama hiyo pesa ambayo unaitumia kwa ajili ya kujionyesha mbele za watu ukaitumia kwa ajili ya maendeleo yako wewe mwenyewe, ukainvest kwenye vitu ambavyo Vitakupa mafanikio, ukainvest kwenye vitu ambavyo vitakufanikisha wewe katika safari yako ya maisha. Hapa unaweza ukaitumia pesa yako kuwekeza kwenye elimu, ukajiendeleza wewe mwenyewe ili kupata elimu ya vitu mbalimbali na ukaweza kuwa mtu wa thamani kabisa. Au unaweza ukawekeza pesa yako katika biashara, ukafanya biashara na ukapata faida zaidi na zaidi, au katika vitu ambavyo wewe mwenyewe unajua vitakupa manufaa badala ya kujionyesha mbele za watu, kwa sababu pesa hautaiona ukijionyesha, ila ukiinvest pesa yako vizuri utaweza kuiona. Na kumbuka tu, spend money to invest, don't spend money to impress. Asante kwa kuangalia video yangu. Kama umepata kitu kidogo cha kujifunza, tafadhali nakuomba sana usiache kusubscribe katika hii channel, like hii video, share na watu wengine wengi sana. Asanteni, tukutane katika video ijayo. Bye.